Naam, watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili kwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, leo ndio siku ya Alhamisi ambaye tunatarajia kesho siku ya Ijumaa Simba itakutana na Singida Big Star. Na hapa leo tumemuona Enoch Inonga akiwa katika mazoezi ya mwisho na kikosi hicho cha timu ya Simba ili kuweza kuwakabili Singida Big Star. Kwa namna hiyo, urejeo wa Enoch Inonga kumerudisha na kuleta furaha na amani katika kikosi cha Simba, hususan kwenye mechi ya kesho ngumu yenye wachezaji wote wenye uzoefu na ubora wa hali ya juu. Maana bila Inonga pale nyuma kuna wasiwasi endapo pale Onyango akicheza na Kennedy au Onyango akicheza na Otara, basi mashabiki wa Simba huwa wanakuwa na wasiwasi sana. Kwa namna hiyo basi, wana Simba wote lazima kuwa na furaha na amani kwa urejeo wa Enoch Inonga, na hapo kwenye hiyo picha anaonekanika Enoch Inonga akifanya mazoezi na yupo fiti 100% kucheza katika mechi ya kesho. Pia wana Simba wana furaha pia urejeo wa Moses Phiri. Moses Phiri amerejea katika kikosi cha Simba, lakini yeye bado hayupo fitness ya 100%. Kwa hiyo hawezi akacheza dakika zote 90, lakini kocha ndo muamuzi siku hiyo ya kesho kama amchezeshe dakika ngapi huyo Moses Phiri. Na pia Clatous Chama atakuwepo katika kikosi hicho. Watu wengi walikuwa wanamsema kocha na Chama kuna matatizo, lakini ni hapana, ni mambo tu ya kiufundi yanabadilishika na inawezekanika. Kwa hiyo kesho kikosi cha Simba kimekamilika kwa namna moja ama nyingine, isipokuwa Peter Banda ndio bado hajawafiti 100%. Kwa hiyo bado anafanya mazoezi kwa program kwa mujibu wa dokta wa klabu hiyo ya Simba. Kwa namna hiyo basi mechi hiyo itakuwa nzuri yenye kuvutia kwa urejeo wa wachezaji wa Simba baadhi ambao hawakuwepo katika mechi kadhaa zilizopita, akiwemo Baka Inonga. Kwa sababu Inonga hamna sifahamu kwamba ndio beki bora hapa nchini Tanzania aliyewahi kuja kutokea. Kwa hiyo akiwa Banka kule nyuma kutakuwa kuzuri sana akishirikiana na Onyango. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie siku.